E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula bwana, kuna video yake hapa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa upande wake yeye pia ameweza kufunga, tunafahamu ni wapo kwenye Kwaresima, mama yake pia wapo kwenye Kwaresima, lakini Waislamu pia wamefunga ili kuweza kuheshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo katika hizo funga zote mbili, katika zote hizo funga mbili Paula kwa upande wake ameweza kupost hapa video pia akiwa amejistiri kweli kweli, amependeza kama ambavyo anaonekana ni mashallah. Lakini pia tukumbuke Marioo mwanaume wake Paula, Marioo ni Muislamu, kwa hiyo atakuwa amemfanya pia Paula na yeye afunge. Na inawezekana basi Paula huenda atakashabadilisha dini. Si unajua tena mapenzi haya. Mapenzi yakikukamata ile kisawasawa, mbona kubadilisha dini ni chap tu. Kwa hiyo yes. Hapa huyu akaja akasema kwamba shogangu anawasalimia hivi, kipindi hiki yupo karibu na Bwana au? So huyu hapa anaulizia kipindi hiki Paula yuko karibu na bwana yake au la? Kwa sababu kwamba ukifika mwezi mtukufu Tanzania nzima, Tanzania hakuna Mkristo, wote ni Waislamu. Kama wewe ni Muislamu, tuweke kwamba kama wewe ni Muislamu tuweke takbira. Anasema kwamba Allahu Akbar. Yakaja akasema pia kwamba Allah Akbar. Kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa, Allah Akbar. Kwa sababu kwamba shukrani habait, Allah Akbar. Yakasema pia kwamba usitujumuishe please, unaweza ukaisemea familia yako tu inatosha. Wakristu we are here na tunatamba na Yesu wetu. Yakaja akasema kwamba Allah Akbar. Kwa sababu kwamba mashallah wanao mpenda Paula, anasema kwamba gonga like hapa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Sasa kwamba haka kabinti ni kazuri jamani, kabinti kazuri sana. Yakaja pia kwamba mashallah umependeza sana Paula. Yakaja sema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba masaliwa. Masaliwa manake nini? Yakaja akasema pia kwamba toto zuri kweli kweli ila zamani. Yakaja akasema kwamba Ramadhani mubaraka. Kwa sababu kwamba binti kaa huko kwenu. Anasema kwamba hii ni Kwaresima, wewe Mkristo na Marioo akae mbali na wewe. Kama ni Muislamu funga yake haiswi. Anasema kwamba asanteni sana. So hapa anamwambia binti kaa kwenu, hii ni Kwaresima. Wewe ni Mkristo na Marioo akae mbali na wewe. Maana atafunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yakaja akasema pia kwamba karibu wapendwa, tuna bidhaa za kuongeza hipsi na wakalio. Yakaja akasema pia kwamba dunia, anasemaje huyo? Anasema kwamba mzuri kweli kweli, umependeza mno. Yakaja akasema pia kwamba umependeza sana mashallah. So ndo hivyo. Huyo akaja akasema mashallah, umependeza sana my dear, kazuri kenyewe mashallah, mtoto mzuri kweli kweli. Watu pia wanachanganyikiwa kwamba bwana Paula vipi? Mimba anayo au hana? Kwamba Paula vipi, mimba anayo au hana? Huyu akaja akasema wakati tunajua hadi tarehe za makadirio. Anasema kwamba subiri mai wangu. Anasema kwamba siku atakapojifungua tutaleta taarifa hapa hapa. Yakaja akasema haka katoto bwana kalikuwa keusi kama mkaa, lakini sasa hivi ni kazungu. Yakaja akasema pia kwamba sasa kinacho kuchanganya ni nini hapo? Anasema kwamba huoni huyo mtu kwamba sasa kinachokuchanganya ni nini hapo? Anasema kwamba hilo nyonyo ama. Yakaja sasa pia kwamba du, mbona analimimba kubwa tu, huoni anaonekana juu kama kwamba huoni anaonekana juu tu kama mjanja. Anasema kwamba aonekane juu, angalia kawa mkubwa juu wewe hujiulizi suni anashusha huyo. Ana maana gani huyu?
Eti mbona na limimba likubwa tu, huoni anaonekana juu tu kama mjanja aonekane juu, angalia kama mkubwa juu, wewe hujiulizi. Anasema kwamba Suni anashusha huyo. Jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba du, kashajifungua tayari kwa sababu kwamba ndo na miezi 6 mimba. Mwingine akaja akasema pia kwamba tunauliza kwamba tuna hapa okay, alikuwa anamaanisha kwamba tuliza komwe. Yakaja akasema pia kwamba shangingi, ndoa yako bado changa sana, ushapigwa tukio. Akaja akasema pia kwamba kwa habari kamili msubiri Mange Kimambi huko ndo atapata kuharibu. Kwamba kwa habari kamili msubiri Mange Kimambi huko ndo utapata habari za uhakika. Akasema pia kwamba ana kuchanganya mpaka kizazi. Akasema pia kwamba mpaka auseme mashangingi wewe. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo mwache umbea. Akaja akasema kwamba kashazaa muda tu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba we nawe shughuli yangu habari zako zita nipeleka motoni bure. Akasema pia kwamba du, binafsi mimi nimependa. Huyo akaja akasema pia kwamba kazi imeenda kwamba kazi imeenda kukushinda kwa sababu kwamba muda wote kujibendua na simu tu. Anasema kwamba nakasirika mashauzi yakizidi sana, sio maana gani huyo. Huyo akaja akasema pia kwamba na utachanganywa mpaka basi, kwa sababu kwamba anamnyonyesha huyo, huoni hata huo uso kwamba hata huo uso hauna nuru kama mwanzo, na kifua huoni kama kimetanuka, kisha shusha mzigo kitambo.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.